Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Niwaambieni, swala la kwanza tulilozungumza ni uchaguzi. Baraza la Michezo kupitia TFF limeagiza tufanye uchaguzi. Baraza la Wadhamini tumeiagiza kamati ya utendaji kwamba kufanya uchaguzi ni faradhi, ni lazima tufanye uchaguzi kwa sababu hata katiba yetu inasema inapotokea nafasi wazi unaitwa mkutano mkuu kujaza nafasi. Kwa hiyo hilo baraza la wadhamini kwamba tufanye uchaguzi, baraza la wadhamini hatuna maneno, tunakubaliana 100% kwa sababu hatuwezi tukawa na klabu ambayo wanachama wajumbe wa kamati ya utendaji ni wachache. Hilo la kwanza. Lakini la pili linalobishaniwa ndani ya klabu, huo uchaguzi ukiitwa, nafasi ya Manji inajazwa au haijazwi? Na nafikiri ndio wengi hapa mnataka leo mjue Manji mwenyekiti si mwenyekiti. Kule serikalini ninakofanya mimi kazi wanasema government moves on paper, serikali inatembea kwa maandishi, husemi tu nimerudi nimerudi. Sasa historia yake nini? Kwenye mkutano mkuu ule wanachama ilipigwa kura, nani wanamtaka Manji arudi aendelee na uwenyekiti? Wajumbe wote 4500 walisema tunamtaka Manji arudi. Baada ya kikao kile, baraza la wadhamini tulishauriana tukasema sasa Manji aandikiwe barua. Tulimwandikia barua Manji, nimesaini mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Majibu ya Manji yamekuja. Barua ya Manji ni hii hapa, nimeandikiwa mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini, mimi ndo nilomwandikia. Kwa hiyo alipaswa amwandikie nani majibu? Mimi. Maana nimesoma kwenye magazeti, hajatujibu, hajatujibu. Mlimwandikia barua hivi? Haya anaandika tu, kila mmoja anayemwona majibu yangu haya, majibu yangu. Amejibu Manji barua kwa Kiingereza hii hapa. Kifupi anasema nimepokea uamuzi wa wanachama wa Yanga. Kwa bahati mbaya kipindi ninachoandikiwa mimi niko kwenye matibabu. Tarehe 15 Disemba madaktari wangu wanasema nitakuwa nimekamilika. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimerudi kama mwenyekiti, nitafanya kazi za kwenda ofisini kila mara kuanzia tarehe 15 Januari. Na tarehe 15 Januari hiyo hiyo ndio ataanza kwenda kwenye makampuni yake kwenda kusimamia biashara zake. Siku hizi haji Yanga wala haendi kwenye biashara zake. Kwa hiyo kikao kimepokea barua na kusoma. Manji amekubali kurudi kwa nafasi yake ya mwenyekiti. Sasa ikisha kuja barua hiyo ndio linakuja swala. Ngoja nisome. Manji amekubali kurudi Yanga, lakini kuja ofisini na shughuli zingine zikiwemo za kwake binafsi kwenye makampuni yake. Kuja kila siku ataanza tarehe 15 mwezi wa kwanza mwakani 2019 kutokana na ushauri wa madaktari wake. Kwa hiyo imejibu swali hapo, Yanga ina mwenyekiti haina mwenyekiti? Kwa mujibu wa barua hii Yanga ina, na sisi ni kuambieni wajumbe wa baraza la wadhamini, tumekubali kumpokea Manji kwa sababu ni matakwa ya nani? Ya mkutano mkuu. Yanga wanachama wangu kanda mbili ninavyowajua, uende leo ukaseme huyu bwana amekubali kurudi, ukasema lakini hatutaki. Kwa hivyo Yanga ina mwenyekiti.
Na barua tunayo. Barua nitakiwa niwape hapa muisome, lakini mimi nidhamu ya utendaji kazi serikalini naijua. Wakubwa wetu wa mwanzo wa kuiona barua ni nani? TFF. Kwa hiyo tumemwagiza katibu wetu barua hii kesho aipeleke wapi? TFF. Jambo lingine, kufuatia agizo la tatu, kufuatia agizo la kufanya uchaguzi wa wanachama wa Yanga wamegawanyika sana, jambo ambalo halina afya kwa maendeleo ya klabu yetu. Wamegawanyika kwa sababu wako wachache, nasema wako wachache, wanasema nafasi ya Manji nayo tuijaze. Asilimia kubwa wanasema mwenyekiti wetu ni nani? Manji. Sisi tumepima upepo, baraza la wadhamini, tukasema wajumbe waliopiga kura kule ndio wenye klabu yao, tuliwahesabu ndio wengi. Tukasema wanasema sauti ya wengi sauti. Sasa wengi wanataka nafasi ya mwenyekiti isijazwe. Wakati ule walikuwa wanasema tu isijazwe isijazwe, barua walikuwa hawajafanyaje? Sasa wana nguvu zaidi. Kwa hiyo wale wengine wanasema isijazwe, wachache, lakini wengi wanasema kwamba ijazwe kwa sababu mwenyekiti bado yupo. Sisi wajumbe wa kamati ya utendaji wa baraza la wadhamini tumesema ili kuleta amani, utulivu katika klabu ya Yanga, tunaiagiza kamati ya utendaji kukaa meza moja na TFF kutafuta suluhisho na kuepusha mpasuko ndani ya klabu ya Yanga. Sisi wanachama wetu sasa mgawanyika, nafasi ya Manji tujaze tusijaze, tujaze tusijaze. Tumeiagiza kamati ya utendaji iende TFF na barua hii na maoni ya kwamba baraza la wadhamini linakubaliana kwamba mwenyekiti wa Yanga ni Yusuf Manji. Jambo la nne, swala lingine ambalo limeleta sintofahamu ni uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na TFF. Kila klabu iliyosajiliwa kwa msajili ina taratibu zake za kuwachagua viongozi wake. Sijui kama itaanza Yanga mara ya kwanza, sijui. Sijawahi kuona uchaguzi wa klabu unasimamiwa na nani? Tumewaita wajumbe wa kamati ya utendaji, wametuambia kamati ya uchaguzi wanayo, iko hai. Lakini sisi baraza la wadhamini tukasema hata kama kamati ya utendaji ya Yanga haipo, wanatakiwa waunde kamati ya utendaji ili kamati ya uchaguzi ili isimamie uchaguzi. Uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na kamati ambayo si ya uchaguzi ya Yanga, tunavunja katiba ya Yanga. Sasa sisi wazee hatufanyi kazi na TFF na baraza. Wale ni wakubwa kweli, tena tunaogopa. Ndio maana tumeishia tunaishauri kamati ya utendaji ikae meza moja na TFF kutafuta suluhisho na kuepusha mpasuko ndani ya klabu ya Yanga. Nyie mnajua sisi Yanga tumeanza msimu huu hatuna hela, lakini kwa ujasiri wa vijana wetu, si mnajua Yanga haijafungwa na mtu yote tangu tumeanza msimu. Zimebaki story tu, tumefika mlangoni kwao mara 20, si ndio maana tumemweka golikipa. Baraza la wadhamini linaamini kwamba mafanikio ya Yanga tuliyoyapata mpaka sasa ni kwa sababu ya utulivu ndani ya klabu. Sasa hivi vurugu zilikishaanza. Mimi namtaka huyo mwenyekiti, namtaka huyo awe makamu, namtaka, tukishachanganya mambo hayo. Na tena mimi naishukuru kweli ile kamati ya uchaguzi ya TFF.
Nashukuru wametuambia uchaguzi tarehe walioiweka ni baada ya dirisha dogo. Leo Yanga tulivyo, mimi najua hata mambo ya hela, maana uchaguzi nao Yanga hela. Ukitambia tufanye uchaguzi leo na huku tuna safari ya kwenda kucheza Mwadui, Yanga umeiua. Kwa hiyo tunawashukuru sana, wametupa muda wa kutosha kufanya maandalizi, lakini hilo swala nani asimamie uchaguzi wa Yanga? Sisi ni wadogo mbele ya TFF, mbele ya baraza la michezo, lakini tumetoa ushauri wa kisheria kwamba klabu ya Yanga ina taratibu zake za kuchagua viongozi. Kama kamati ya bodi ya uchaguzi hawana, wapewe waiunde ili uchaguzi usimame. Maana vitu vingine si kawaida uchaguzi, maana fomu wanatakiwa wakachukulia wapi? TFF. Muhuri wa Yanga uchukuliwe hapa upelekwe TFF. Tulisangaa sangaa hii, kama alivyosema, mwisho wake sisi tumeishia kushauri. Sisi hatuna ubavu wa kusema kuanzia leo, sisi tumeshauri. Kama wataona kwamba wakubwa wataona kwamba ili Yanga ifanye uchaguzi lazima wasimamiwe, haya, sisi tumetoa ushauri. Swala lingine ambalo limeleta sintofahamu ni uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na TFF kama nilivyosema. Baraza linaamini kuwa wanachama hawatashiriki vizuri katika uchaguzi utakaoendeshwa kinyume na katiba ya Yanga. Unajua, unaweza kumpeleka maji, unaweza kumpeleka ng'ombe mpaka mtoni anywe maji, kama hataki hanywi. Sasa leo utangaze uchaguzi, taratibu zake ni hizi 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 hizi, na Yanga nao wanajua, wana katiba yao. Kwa hiyo baraza, ngoja tumalize basi, mbona mnafungua? Baraza linaitaka kamati ya utendaji kama vile tulivyosema wakae na TFF kutafuta suluhisho. Tunaomba pia swala hili, bahati nzuri tunaomba TFF na kamati ya utendaji ya Yanga wakae. Na bahati nzuri maagizo ya baraza kwa TFF imesema kaeni meza moja na Yanga mshauriane. Baraza la wadhamini linaungana na baraza la michezo kwamba hiyo ndio namna ya kupata suluhu katika jambo hili. Jambo la tano, baraza la wadhamini linaipongeza kamati ya utendaji ya Yanga kwa usimamizi mzuri wa timu yetu katika mashindano michezo ya ligi kuu. Tunawaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi kwenda kiwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Yanga tunajivuna, tumepata mwalimu mzuri, tumepata timu nzuri, haifungiki. Unajua unaweza ukasajili wewe ukatangaza lakini siku ya kucheza wanacheza watu 11 tu. Hivi wanazidi. Hakuna mtu anaosema mimi nimesajili wengi, nipeni 15 nafasi. 11 zile zile. Ndio wanachama wachezaji wa Yanga wanaambiwa mtaletewa 11 kiwanjani na ninyi mko 11. Shughulika na mwenzio. Sitaki kuzungumza habari ya draw zingine, ndio imetokea hivyo. Sasa mwisho, sisi wazee wa baraza la wadhamini tunaomba wanachama wa Yanga mtulie. Tunaomba wanachama wa Yanga watulie, kwa sababu masuala ambayo yalikuwa yanatugawa tumeyaweka mezani, tumeikabidhi kamati ya utendaji, watakwenda kukaa na TFF watayamaliza. Hatuna sababu wanachama wa Yanga kuvutana. Kwa hiyo tunaomba utulivu kama tulivyotulia sasa, na mwisho tunawaahidi kuitisha mkutano wa wanachama wote ili kuwaeleza wanachama hali ya maendeleo ya klabu.
Na nataka nisisitize, Yanga tumefika hapa leo kwamba hatujatufunga mtu kwenye ligi kuu kwa sababu wanachama wanachanga. Sisi Yanga tunajivuna katika nchi hii kwa rasilimali watu, kwa maana ya idadi ya wingi wa wanachama, hakuna klabu inatushinda Yanga. Sasa wamechanga, tumefikaje hapa bila mdhamini? Wanachama wamekuwa wakiendelea kuchanga, na mimi nawaomba waendelee kuchanga. Sisi wazee wa baraza la wadhamini Yanga wametuchagua kwenye mkutano mkuu, na juzi hapa mwezi wa 8 si wangapi wametuthibitisha tena kwamba tuendelee. Sisi wajibu wetu tukiona mambo hayaendi vizuri, kukaa na vijana na kuwapa ushauri kama tulivyowashauri leo.